Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Good morning guys and happy new year guys. Wacheni leo nipigia Ankali Ray pia shemshem. Nimtafute umbea, si yeye kazoea kunitafuta umbea.
Hey, Shem. Wambea.
Wambea, hamjambo.
Happy New Year, Shem.
Happy New Year shemeji, uko wapi shemshem?
Niko tu hapa kwa nyumba.
Hii mwaka umesema hauowi kabisa. Acha pia nikutafuta umbea, umesema hauowi kabisa.
Huu ni mwaka wangu in Jesus name.
In Jesus name naombea msichana yoyote mwenye hajapata bwana hii mwaka, Mungu akutanishe na Ankali Ray.
Amen.
Lakini unaweza oa umbea ipunguke. Tunakuombea uoe mumbea mwenzako ndiye akisikia simu ama anakusaidia na kuambia babe, Ericomondi kawachwa.
Yes, babe, changamka bana babe.
Otherwise ukaje?
Changamka.
Nimesema tu siwezi kosa kuishia kujulia mbea mwenzangu kama hajavuka mwaka, kama maybe yako hospitali ama ameoa, lazima nijue umbea mbea mwenzangu.
Kweli bana, sasa nashukuru sana bana. Niko poa kabisa mami.
Sawa sawa, Shemshem.
Shukuru Mungu. Nimekuona pale na shushu nikafurahi.
Thank you.
Yaani God azidi kukubless.
Amen.
Na usiwahi, yani mimi kitu nakuombea kwa Mungu hata kama hatuko karibu vile ni usiache God mazee.
Siwezi, Shemshem.
Like, make sure like you stick by him, you represent him wherever you go. Like usikuwe na uoga kuambia wasee. Yes, yani acknowledge Christ kwa kila kitu.
Amen.
And you'll see, you keep on seeing even more and more beautiful things that he's going to do for you.
Amen. Kumbe unakuanga tu umeshukwa na Roho Mtakatifu.
Amina, amina Yesu bana. Mimi na Yesu mpaka mwisho.
Hii mwaka ishi kama sijakuja kanisani.
Amen. Na uje haki please.
I will.
Mungu akupe nafasi pia ukamba.
Amen, Shemshem.
Haya mami.
I see you. I love you, shemeji.
I love you too, shemu wangu. Mungu akubariki ese.
Amen. You.
Wadau, huyo ni Demu FB baada ya kuamua kumpigia simu Ankali Ray ambaye ni radio presenter pale Milele FM na anajulikana vyema kabisa kuombea sana, na Demu FB aliamua kutafuta ombea kutoka kwake na kumuita shemeji na kumuuliza kwa wapi. Ankali Ray naye anasema ako tu kwa nyumba na kufanya Demu FB kumuuliza huu mwaka amesema haowi, na Ankali Ray anasema huu mwaka ni wake in Jesus name, kitu ambacho kinaashiria kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Ankali Ray huu mwaka ataweza kuoa, na hii inafanya Demu FB kumwombea aweze kupata bibi na kumwambia kwamba ndiposa ombea za kwake ziishe, kwa sababu anamwombea aweze kupata ombea mwenzake. Na Demu wa Facebook anaendelea mbele na kuweza kuishia Ankali Ray mwaka wenye mafanikio makubwa. Na kuna filter ambayo Demu FB akiwa aliweza kuweka kwenye hii video ambayo pia iliweza kuwafurahisha wengi baada ya kuonekana anaofanana mwanaume, na pale wengi wakaenda mbele na kusema kama angekuwa mwanaume angekuwa mtanashati sana. Wacha tupitie some of the few comments ambazo mafans wake walienda mbele na kushare pale, na kuna huyu anaitwa Misunderstood alienda mbele na kusema we na Obinna mmeamua aje shwari. Anosi naye akasema kiunakaa Bahati mtoto wa Diana. Hadasa John naye akasema bebi uko sawa kweli. Eliza Makoyo naye akasema Sky baby, tafuta bebi wako juu ni kama huu mwaka ni kumoto sana. Zipora Siokauna akasema kimande ifike watu wako na akili timamu warudi kazi. Now this is my word kama mam. Na kuna huyo anaitwa Sharon Cheps alisema kama si bebi wachaneni na mimi, I watch, rewatch, watch and watch, zingine ni kelele kwangu. Na kuna huyo anaitwa Gladys alisema tangu kina bebi wagundue hizi filters funny funny Kenya imekuwa busy sana.
Na huyu anasema haya kwa sababu pia kwenye upande mwingine Oga Obinna amekuwa akitumia hizi filter ambazo zinachekesha kweli, na kuna zingine pia amekuwa akizitumia za kufanya mtu anakuwa na macho makubwa na mdomo mkubwa sana ambazo zinachekesha kweli. Na hii filter pia ya demo wa Facebook inafurahisha sana kwa sababu anaonekana kuwa mtanashati kweli. Queen Latifah naye anasema kumbe bebi ungekuwa ndume bado ungekuwa mali safi hivi. Na kuna huyu pia anaitwa Anthony alienda mbele na kusema Leslie alisema nyinyi ni machizi na Obinna. Na huyo anasema hivi kwa sababu ya Demo FB kutumia filter, na pamoja pia Oga Obinna amekuwa akitumia filter na pia kupiga challenges ambazo zimekuwa za kuchekesha ambazo ni za kichizi kweli. Guys, what's your comments about this? Na kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, naomba tafadhali uweze kusubscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video pale unakuwa kwanza kuitazama. Inshallah.